Tumeona zaidi tuweze kujikita katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya ukatili wa kijinsia. Lakini sababu ni nini hasa ya kuweza kujikita zaidi katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia? Ni kwa sababu tumeona kwamba vitendo vingi vya kiuhalifu vinatokea, na hii ni kwa sababu wananchi wengi mara nyingi unajikuta kwamba haelewi ni nini maana ya ukatili wa kijinsia, lakini sababu zinazopelekea ukatili wa kijinsia na madhara ya ukatili wa kijinsia. Sasa miongoni mwa majukumu yetu sisi kama jeshi la polisi ni kuzuia uhalifu. Sasa katika kuzuia uhalifu huko tumeona zaidi tuweze kujikita sisi kama kina mama katika kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi waweze kuwa na uelewa wa kutosha juu ya ukatili wa kijinsia na hatimaye tuweze kufikia malengo ya kuishi na jamii ambayo iko salama.
Tunawahimiza wananchi watoe taarifa kwanza kwa viongozi wao wa mtaa, ikiwa ni maana ya balozi, mwenyekiti, pia kama ni kanisani watoe na taarifa kwa viongozi wa kanisa, lakini mwisho kabisa basi waje polisi watoe taarifa katika dawati la jinsia na watoto ili tuweze kuchukua hatua za kisheria na hatua stahiki kwa mtu ambaye amefanyiwa vitendo hivi vya ukatili.
Majina naitwa Naomi Wilfred Kimaro, ni msimamizi wa Nyumba Salama ya Amani Arusha. Kwa siku ya leo tunatekeleza siku 16 za kupinga ukatili. Tunawashukuru sana Jeshi la Polisi wanawake kwa sababu wamekuja kututembelea na kutupatia elimu. Tunashukuru kwa elimu ambayo wameitoa kwa watoto na kwa sisi pia wafanyakazi kuhusiana na ukatili ambao unaendelea katika jamii yetu. Tunaomba polisi wasiishie tu kutoa elimu kwa baadhi ya vituo, lakini kwa jamii nzima ili kuweza kutokomeza kabisa vitendo vyote vya ukatili katika jamii yetu.